Vingi sana mitandaoni sasa Instagram watu wanakuamini sana. Lakini tuzungumze kidogo kwa mzazi mwenzako.
Nani?
Anazungumzia Masha.
Kwa nini yeye?
Masha sababu si mtu ambaye mlikuwa wote kwenye mahusiano zamani. Masha amesafiri bwana, ameenda Uturuki. Inasemekana ameenda kupunguza yale manyonyo yale.
Hawezi kupungua.
Kwa nini hawezi kupungua?
Maisha yake yote hawezi kupungua, ndio majaliwa Mungu alompa. Huwezi kushindana na kudura la Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Dr. Kumbuka wakati unakutana naye kwa mara ya kwanza alikuwa vile vile au wewe ndio uliyafanya akawa vile?
Sasa mimi hata kama nimemkuta yako madogo, mimi niliyafanyaje? Mimi na pampu. Ya kusema kwamba na ya pampu yale daraja. Basi tu yale yeye yakwae kubali yale ndo majaliwa yake. Alafu mimi sipendi kumzungumzia sana kwa sababu mimi nikimzungumzia sana nampaga maili ndefu sana. Ndio maana yeye akikaa aachi kunichokonoa, anajua kwamba huyu nikimchokonoa akiongelea tu mimi nampanda. Katika watu ambao wameongeza chachu ya maisha kuwa pale ni mimi. Of course. Kwa hiyo naamini, alafu mimi simchukii. Mimi anachofanikiwa na furahi kwa sababu you never know, unaambiwa mwanadamu ukishaonekana chuko mwanadamu mwenzio unaonekana kwamba tayari wewe una jealous. Mimi sina jealous. Mungu alishanibariki kitu kubwa.
Kipindi amepata dili la milioni 40 la nyumba. Ulicheka ukalia. Sasa hii ya kwenda Uturuki kwenda kupunguza ndugu yangu, hii inakuwaje hii?
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu kinapiga mtu kuna cheko na nyaga.
Dr.
Haki ya Mungu.
Kumbuka.
Yaani usingeniuliza nashindwa kujibu, ningecheka na nyaga mama.
Mara ya kwanza unasikia Masha anaenda Uturuki, wewe kama wewe kitu gani ambacho ulikiwaza kwa?
Kwanza kitu ambacho nyinyi hamkijui wengi. Mimi Masha mpigaji wangu sana nyinyi, kitu ambacho mnalo mimi nawapeni ile exclusive interview.
Lakini alikuchamba sana.
Hawezi kunichamba Masha hata siku moja. Yaani nyinyi kitu ambacho mnachezwa akili. Sikienda Uturuki. Mimi ndio nilifanya ende Uturuki sasa.
Wewe ndio umemtafutia kila kitu.
Alafu cha pili nakupeni si anarudi Uturuki. Mimi naenda kumpokea sasa airport. Nyinyi mtasema sura zenu mtazeka wapi?
Yakiwa yamepungua ya. Sio, yakiwa yamepungua.
Hawezi kupungua, yeye ndo majaliwa yake. So, wapi?
Sasa ameenda kufanya nini kule?
Kaenda tu mradi kushangaa shangaa tu magorofa na kuona watu. Wewe unamwona anafanya nini? Kaenda kushangaa shangaa tu kuenjoy, barudi. Yaani mimi kuna pesa basi anacheka sana. Sawa. Mwacheni ndo dada jamani, enjoy Uturuki. Tunamwona Uturuki kuna anatembea na mashuka mitaani kama msukule. Kwa hiyo vile vile mwacheni, mimi nafurahi.
Ameenda kutalii.
Mwacheni mpenzi wangu Don Masha aendelee kuenjoy na pia furahia maisha yake kwa kile ambacho anakifanya, na soon siku ambayo madam tunakuja hapa nitakuja na Don Masha hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hamkielewi, mimi Masha ni mshikaji wangu sana. Yaani hakuna chochote anachokifanya bila kumbuka.
Bila
Kwa hiyo ndio maana unamwona akikaa ataanza kunichamba kusudi. Yaani chokonoe mimi nimjibu. Kwa hiyo mimi namjua vizuri kwa nyinyi mnavyofahamu.
Yeah. Tukiachana hiyo Dr. Kumbuka, kuna issue sasa hivi za wasanii sasa Harmonize yuko Marekani. Lakini watu wanaonekana kumdisi sana kutokana na show zake ambazo anaifanya kule, lakini pia mazingira, nimeona kwenye kurasa ya Instagram mpiga picha wa Diamond, lakini mpiga picha Mwanza wanaachana mbaya sana huko Instagram.
Lukamba, ya sema hivyo.
Hii unaiangaliaje sasa kwenye hawa wasanii wakubwa, inaingia mpaka kwa wapiga picha, unaiangaliaje?
Bahati nzuri mbaya mimi siku hizi hiyo kuongelea wasanii imekuwa imepitwa. Yaani kitu nachoambia ni kiko kwenye maisha yangu. Kwa sababu kwanza nina maisha free ambayo yana amani sana kwenye moyo wangu. Si nataka nilichokuja kujitambua, kumbuka ni brand biashara ya watu wote. Wawe mashabiki wa fulani, wawe mashabiki wa fulani, wote wanampenda Kumbuka. Sasa kujileta timu fulani na kuwa na wakosa watu wangu. Hiko ndio kitu ambacho nimeamini, kwa sababu hata hao unawapiga kelele pia shukrani hawana. Kwa hiyo nimeona kwamba mbona nikisimama mwenyewe naona kuna neema inakuja zaidi kuliko hata kwenye makundi fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naona ni ushamba ungendembwe. Mtu yeyote ambaye ameingia jando la hospitali ndo anavyokuwa.
Kwa hiyo mshamba hapa Lukamba ama
Wewe jibu, wewe umeniuliza swali bila kujibu. Usiniulize swali juu ya swali. Nimekuambia mtu yeyote ambaye anaongea vitu kama hivyo, ukimwona mwanaume analopoka lopoka vitu ambavyo havina mantiki, ujue hajaingia jando la unyago, kaingia jando la hospitali, na sana sana kungu yake alikuwa mamake mdogo. Unaona vizuri? Kwa sisi ambao tumeenda na mababu tukalelewa na mabibi, makungu wetu wakawa, umeona mashangazi, hatuna ujinga huo. Unaona vizuri, ifike wakati lazima uwache Watanzania waamue wenyewe. Watanzania sasa sio mazuzu. Watanzania sasa wanajua baya na zuri. Jamani nani tena wanajua baya na zuri. Kwa hiyo haina maana ya kufanya kwamba ukiongea sana ndio umthibitishe mtu fulani ndo mzuri. Hiyo ni ubaya. Na mimi kwenye maisha yangu sote unafiki kwenye maisha yangu siupendi. Mimi ni mtu ambaye niko humble, napenda kuzungumza na kumtetea kila mtu. So ifike wakati tuache Kazi ndo ziongee, sio maneno. Sawa, kaenda Kipalang'anda, kaenda Msufini, kaenda Chalinze, kaenda Umasaini. Acha kazi iongee.
Tuje kwa Haji Manara bwana. Baada ya juzi Yanga kushinda kwa bao 1-0 dhidi ya Simba. Haji Manara alijitemba sana uwanja wa Taifa pale. Lakini pia wewe ni shabiki ambaye ulihamia sasa hivi uko Simba. Kwanza unazionaje hizi mambo ambazo zinaenda sasa kwa Haji Manara na tambo zake huko Instagram, unaonekana kama anatupia madongo sana mashabiki wa Simba na mwajiri wake wa zamani?
Ndo mpira. Ndo mpira unavyotaka. Ukisikia mpira ndo mpira unavyotaka. Yule ni mfanyabiashara. Kesho na kesho kutwa si maajabu kama pale katoka yule anavyochukia karudi Simba tena. Mimi nakwambia tena hifadhini interview. Na wapeni leo hii interview.
Karudi Simba.
Hifadhini interview, tuwe na upumzi na uhai tuombe. Lakini one day one time mtanikumbuka nilichokizungumza. Kwamba yule ni mfanya biashara. Mimi sichukii. Mimi sichukii.
Lakini hujatoa neno lolote.
Siwezi kutoa neno kwa sababu sijaona kitu. Ndio mpira unavyotaka. Yes, ka pale nafasi ya kuwa msemaji, si analipwa. Asipoizungumzia klabu yake anaizungumzia nini? Tuache unafiki. Mwache Haji Mapafana timu yake.
Lakini Dr. Kumbuka,
Hata mimi pia ningekuwa nimepewa nafasi yake yeye, na mimi pia ningezungumza. Sasa hapa nazungumza kama nani? Kama mshabiki. Mshabiki pia na haki yangu. Basi maliza.
Lakini Dr. kipindi kile Vunja Bei anachukua mkule mkataba kutengeneza jezi, ulisikika ukisema kwamba mtu yoyote ambaye ataiongelea vibaya Simba nitadili naye, lakini haonekani kudili na Manara.
Sio kwanza mimi nauza naongea basi nakupa interview. Katika yeye Manara watu wanaogopa nini? Mimi namba moja.
Anakuogopa.
Yaani hilo anajua kwa sababu mdomo nitakuja nitamshona, nitamsukutua, nitamtema. Sawa? Hiki ni kizazi kingine wewe ambacho hakiko hapa. Kizazi kinaitwa kizazi cha Jadu. Jadu, ushasikia movie ya Kihindi eh? Anaotajua unapata nguvu ndio mimi Jadu. Sawa? Unajua kwenye maisha kuna kila kitu kinakuja eh? Manara hata alipozungumza alipotoka Simba kwenda Yanga, business. Ametoka na usishangae kesho kutwa kauli toka Simba akaja akatoka Yanga akaja Simba tena, business. Kuangalia ile thamani ya sehemu ambayo yupo. Of course na kila mwamba ngoma anavuta pande yake. Kitu ambacho tukipata kwangu mimi nina akili mno kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo mimi ninaamini kitu kimoja. Hata wao Simba pia umesema kipindi kile ni kwa nasema yote atagusa, basi pia wakutambua pia nafasi ya mtu aliye naye ambaye ndio mimi. Wangetambua pia basi ungeona pia jambo langu. Hilo ndio jibu.
Kwa hiyo nafasi unaitaka ya usemaji.
Ya nini? Hapana. Mimi maisha yangu peke yake ya msemaji. Kwa sababu nyumbani kutwa nagombana nao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Msemaji tosha. Unaona vizuri? Mimi siko nafasi ya usemaji wala sitaki nafasi ya usemaji.
Rafiki yako Mwijaku alikuwa mbele mbele akisema kama kati ya kapuni hivi kama haonekani hivi.
Ndio ujue Mungu yupo.
Siku ya Simba Day, siku ya Simba Day Mwijaku alikataa hadi interview, alikasirika.
Amelala hiyo. Kwa nini?
Hajapewa nafasi ya kuongea.
Ya kuongea wapi pale? Sio mbaya, jitahidi, itakuja nyingine. Itakuja nyingine.
Kwa hiyo unamshauri nini Mwijaku?
Apambane, asikate tamaa. Asikate tamaa.
Asikate tamaa. Apunguze kelele.
Hapana, asipunguze kelele, asikate tamaa. Apambane, apambanie ile nafasi yake. One day atapata.
One day.
Atapata.
Au mcheki lakini.
Atapata. Mimi Mwijaku mshikaji wangu atapata.
Sasa hivi kapunguza moto, akapunguza kumchamba mama Instagram.
Hey, this is dunia and ulimwengu. Nyinyi unajua tuendeni mbele, unajua vile nifurahisha kwa vitu mnakaniongee, ila subirini pesa yangu kesho kutwa Serena. Kwa hiyo mtaelewa vizuri kwa nini nimekwambia siwezi kuzungumza hapa, ila naomba tu kesho na kesho kutwa nikiwaita waandishi, so ni Ijumaa Friday Serena nafanya, mtakuja kuona vitu vingi, hii maswali mengi yana majibu na mtacheka sana na mtapata vitu vikubwa sana.
Funguka. Mwijaku kapata moto.
Leo kwanza tuangalie vitu vya watoto, lakini binadamu nyinyi, binadamu waogope sana binadamu.
Katiwa kapuni.
Ela. Binadamu ogopa. Kuna watu wanasoma na kusomea surati Zuma, unazubaa.
Bwana Dr. Kumbuka utupe kidogo bwana. Mwijaku kapoa.
Hapana jamani, mimi nawashukuru sana. Tuleteni watu wetu tuje kufanya shopping hapa, ndio maisha mengine fanya nini yaendelee.
Asante.
Naomba.